Rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said ameteuliwa na FIFA kuwa mjumbe wa kamati ya mashindano yote ya vilabu vya wanaume duniani kwa kipindi cha miaka 4 kuanzia mwaka 2025 mpaka 2029. Kupitia ukurasa wa Young Africans wameandika, hongera sana rais wa klabu yetu na mwenyekiti wa vilabu barani Afrika ACA Engineer Hersi Said kwa kuteuliwa na FIFA kuwa mjumbe wa kamati ya mashindano yote ya vilabu vya wanaume duniani kwa kipindi cha miaka 4 2025 mpaka 2029. Rais wa klabu yetu amekuwa mtu wa kwanza kutoka Afrika Mashariki na Kati kuingia kwenye kamati kubwa ya mpira ulimwenguni. FIFA appointment to the FIFA Standing Committee for the 2025 up to 2029 term. Dear Mr. Saidi, I'm very blessed and honored to inform you that as a result of the decision taken by the FIFA Council on tarehe 2 Oktoba 2025, you have been appointed to serve on the Men's Club Competition Committee for the 2025 up to 2029 term in the following capacity: member. This appointment is subject to the relevant provisions of the FIFA statutes and the FIFA governance regulations. At the next step, you will receive an email with a request for you to complete and or validate your personal information to enable the FIFA administration to adequately support you in your new role. Please note that the FIFA Executive Officer remains at your disposal should you require any clarifications or assistance in such a case. Do not hesitate to contact Hassan Khan, Senior Manager, Congress and Committees, and Lilia Vinogradova, Head of Congress and Committees at committees_FIFA org. I'm looking forward to meeting you in a person soon. Yours in football, FIFA, Mattias Grafström, Secretary General. Kwa maana hiyo inakwenda kuwa historia ndani ya Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika nzima kwa rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said kwa kuteuliwa na FIFA kuwa mjumbe wa kamati ya mashindano yote ya vilabu vya wanaume duniani kwa kipindi cha miaka 4. Katika hatua nyingine ya kufurahisha zaidi ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia amechaguliwa na FIFA kuwa makamu wa rais wa kamati ya soka la ufukweni. Kupitia ukurasa huo huo wa klabu ya Young Africans wameandika hongera rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia kwa kuteuliwa na FIFA kuwa makamu wa rais wa kamati ya soka la ufukweni. Katika hatua nyingine, Simba Sport nao wamempongeza Rais Wallace Karia. Salamu za pongezi. Klabu ya Simba inakupongeza Rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ndugu Wallace Karia kwa kuteuliwa na FIFA kuwa makamu wa rais wa kamati ya soka la ufukweni. Pongezi kwa rais wa TFF Wallace Karia kwa kuteuliwa na FIFA kuwa makamu wa rais wa kamati ya soka la ufukweni. Ni hatua nyingine njema pia katika historia ya soka letu la Tanzania. Na hii ni Neli TV. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Allow notification kwa ajili ya kupata taarifa zetu kwa haraka zaidi pindi tunapoweka taarifa mpya kwenye chaneli yetu ya Neli TV. Neli TV, kusudi letu ni kukusanyia mjumuiko wa taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, updates mbalimbali, tetesi zinazoendelea ndani ya soka letu la NBC Tanzania Bara, kusudi wewe mtazamaji wetu usipitwe na chochote kile kinachoendelea ndani ya uwanja na nje ya pichi ya uwanja, kwa maana ya wadau wanasemaje kuhusu soka.
Na namna timu zinavyopambana kufika hatua kubwa kimataifa pamoja na kuendeleza ubabe mwingine ndani ya NBC Premier League. Niliyekuandalia na kukusomea taarifa hii ni mimi Sport Lady Queen Liz. Hadi wakati mwingine, uwe na wakati mwema. Muhimu ni kusubscribe. Kwa heri.